Kwa mara ya kwanza kabisa Zari ameamua kutoa majibu kuhusiana na mpenzi wake ama mahusiano yake ya sasa, kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuwa wakionyesha ile hali ya kutomuelewa na kumsema sana kwamba mwanamama mzima mwenye umri wa miaka 40 na ana date ama yupo kwenye mahusiano na mvulana mdogo ambaye pengine ana umri ambao unaendana na mtoto wake wa kwanza Zari. Maneno ni mengi sana, hasa inapoonekana kwamba Zari ameingia kwenye mahusiano na mtu, lazima tu huyo mtu asieleweke ama watu wengi sana kumdisi. Sasa Zari kwa namna moja ama nyingine amekuwa akikaa kimya muda mrefu sana kuhusiana na hili jambo ambalo especially wabongo wamekuwa wakilivalia njuga kweli kweli. Yaani azifu anataka kumchagulia mwanamume wa kuwa naye Zari, wakati hakuna hata mmoja ambaye kati ya wote ambao Zari amewahi kudate nao kwamba yani akapata credit kwamba yes, huyo ndiye ambaye unapaswa kuwa naye. Unafahamu eh? Yaani kuna maisha fulani hivi ya wabongo huwa wanapenda sana kuwachagulia wenzao namna ya kuishi, namna ya kuvaa, namna ya kufanya hivyo. Sasa Zari amekuwa ni mtu ambaye anafanya yake peke yake. Yaani ukijaribu kumfuatilia Zari katika vitu anavyovifanya katika umri wake, wewe mwenyewe unaweza ukashangaa na kusema hapaswi, lakini yeye ndicho kitu ambacho anakifanya. Kile ambacho anakichukia yeye ndicho ambacho anakifanya. Na unakumbuka alishatujuza kwamba ama alishatufahamisha ama kutuwekea hadharani kabisa kwamba huyo ndiye mume wake katika safari ile ambayo aliweza kukuja Bongo, ilikuwa ni mara ya fulani, ni mara ya pili of course, mara baada tu ya kuonekana pale Kidimbwi hawakukaa sana, wakaweza kuja tena, na alikuja na boyfriend wake pale airport, akasema kabisa kwamba huyu ni mume wangu, kwa popote mtakapomuona jua kwamba huyu ni mume wa Zari, na bado ndo huyu ambaye anaendelea kuonekana naye sehemu tofauti tofauti. Sasa kuna hizi video ama picha mbalimbali ambazo Zari amekuwa akizishare kupitia kwenye Snapchat yake akiwa na boyfriend wake huyu huko Uganda. Unafahamu Zari amekuwa na safari za mara kwa mara kwenda kule Uganda. Ni tofauti na mwanzoni, napo ni kwa sababu huyo boyfriend wake anaishi huko Uganda. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye hawezi akakaa wiki mbili, mwezi bila kusogea Uganda kwa ajili pengine kufanya issue zake, lakini tunamuona namna ambavyo anakuwa na muda mzuri sana kuzunguka katika maeneo tofauti tofauti ya starehe na kadhalika akiwa na huyo boyfriend wake. Sasa kuna video ambayo aliweza kuiposti kwenye Snapchat yake Zari, na ndipo shabiki mmoja akaja akamjibu yes, yani tuseme kama aka comment kwenye ile video pale, akamwambia Zari, hivi ni kitu gani ambacho umekiona kwa huyo mwanaume? Unafahamu namna ambavyo watu wanamwambiaga kwamba huyo mwanaume ni mdogo, mwanaume ni mbaya, yani hana hadhi ya kuwa na wewe, vitu vingi sana, mwanaume atabasamu, hajawahi kuonyesha meno, hajawahi kucheka, yani vingi sana ambavyo anamwambia huyu mwanamume wa Zari. Unafahamu Zari amekuwa akinyamaza. Sasa huyu ameamua kumfungukia. Huenda ikawa ni unaweza kusema kwamba haikuhusu, lakini hakika hili jibu linawahusu watu wote, licha ya kwamba Zari amemjibu huyo mtu mmoja, lakini hakika wengi sana wamekuwa wakimdisi huyu mwanamume, ama wengi sana wamekuwa wakiadisi mahusiano ya Zarina Hassan. Sasa leo ameamua kufungukia haya mambo. Tena shukuru Mungu huyu mtu amejibiwa kiustaarabu, maana Zari unafahamu siku akicharuka jibu lake hauwezi ukalivumilia, ila huyu amejibiwa kiustaarabu kweli kweli, na ndivyo inavyotakiwa. Kile ninachokipenda mimi kwa boyfriend wangu ama kile ambacho unakipenda wewe kwa girlfriend wako ni umekiona wewe peke yako, unafahamu. Wengine wanaona madhaifu, lakini wewe unaona mazuri, na ndivyo upendo jinsi ulivyo. Unaweza ukapenda kitu cha ajabu kweli kweli, mtu mwingine akaona ni ajabu, lakini kwako ukakipenda na kuona kabisa kwamba hiki si ajabu. Yani mapenzi, yani yapo hivyo. Sasa watu wengine wameshindwa kuelewa, wanamuona kama Zari anakosea, wanaona kama nini na kuamua kumdisi. Sasa huyu akamwambia, what do you see in this man? Yani kitu gani ambacho unakiona hasa kwa huyu mwanamume kinachosababisha umpende? Zari akamjibu kwanza, akamwambia chochote kile ambacho huoni au huwezi kuona ndio yeye anakiona. Anamwambia kwamba kile ambacho wewe huwezi kukiona ama kile ambacho wewe huoni ndicho ninachokiona. Yaani kamwambia tu chochote kile ambacho huoni au huwezi kuona, kwa maana ya hili kitu ambacho amemuuliza. Hakuishia hapo sasa, akaamua ku screenshot ile comment pamoja na jibu ambalo amempatia huyu shabiki mara tu baada ya kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho unakiona ama kimekuvutia sana kilichokufanya uwe na huyu mwanamume. Alivyomjibu vile aka screenshot, then akaambatanisha na ujumbe mzito kweli kweli. Yani huu sasa ndo unaowahusu watu wote. Yes, kwa mshangao mkubwa Zari akasema da, ama jamani, unafahamu, alianza kujibu hivyo kwamba da, Au kwa tafsiri nyingine ni kama ameandika, jamani watu bana, tufanye na mimi sioni ulichompendea mpenzi wako. Tambua kwamba haupaswi kuona ninachokiona, yani haupaswi kujua kile kinachofanya nimpende mpenzi wako. Kwa amejibu shortly and clear, lakini ina maana yake katika ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi. Anakuambia hivi, vile ambavyo mimi sioni na sijui kile ambacho wewe umempendea mpenzi wako. Yaani ukiwa hapo na boyfriend wako, pengine mimi naweza nisione kivutio chochote, ama pengine mimi naweza nisione nyinyi mnaendana, yaani nione kabisa kwamba hamuendani. Ni kama vile Diamond na Zuchu, namna ambavyo watu wana criticize sana ama wanasema sana kama hawaendani. Even Harmonize pamoja na Kajala, watu wamechukua muda sana kuwaelewa, lakini kuna vitu wenyewe wakikaa wanaelewana, sio lazima sisi tuvijue ama sio lazima sisi tuelewe, ila wao wenyewe mioyo yao ndio imeunganika pale, wenyewe wanaita soulmate. Hiko ndio kitu cha muhimu zaidi kwenye mahusiano. Hutaki kupangiwa na mtu mwingine, ila moyo wako unakuambia nini juu ya kile kitu, na ndicho ambacho Kajala kilichomfanya mrudie Harmonize, licha ya kwamba anavuta bangi, licha ya kwamba ni mdogo kuliko yeye, licha ya kwamba ni nini, lakini kuna vitu ambavyo ameviona sisi hatuvioni, unafahamu. Ndio kitu ambacho Zari amejibu hapa akasema, yani kile ambacho mimi sioni ulichompendea wewe mpenzi wako ndicho ambacho mimi nakiona kwa mpenzi wangu, unafahamu, kwa sababu haupaswi kuona kile ambacho mimi ninachokiona. Kwa tafsiri nyingine, Zari amemjibu hivyo, amemaanisha kwamba yani tufanye vile kama mimi sijui ambavyo nini unakiona wewe kwa mwenzako, unafahamu. Yani mahusiano huwa yapogo hivyo. Kwa kama ambavyo umekosa hoja ama kama ambavyo wewe huelewi elewi, basi hiyo ndo maana. Yani kwamba huwezi ukaelewa yangu kama ambavyo mimi sielewi yako wewe. Kwa maana ya kwamba hutakiwi kuona mimi ninachokiona, kile ninachokiona ni private yangu mimi, ndio mahusiano yangu mimi, ama ndio kilichofanya nimpende. Unajua kila mmoja ana vitu vyake ambavyo anampendea mtu wake na haviwezi kufanana, japokuwa kuna vingine ni similar, yani kwamba kuna vingine vipogo hivyo kwamba asilimia kubwa ya baadhi ya vitu ama sifa zinagongana, lakini kuna vile ambavyo, yani kuna vingine ambavyo ni madhaifu madhaifu madhaifu, lakini unakuta mtu anayapenda hapo hapo. Kwa ndo Zari alichokisema. Hii ni ujumbe kwa wote ambao wamekuwa wakisema kwamba hatumuelewi Zari ni mtu aina gani, anadate na vibenteni wanaume wadogo kweli kweli, hatuwaelewi kama huyu ambaye alikuwa naye sasa hivi. Hakika anashambuliwa kweli kweli. Na Zari hata siku moja hajawahi kukata tamaa na kutuonyesha kwamba eti ameumizwa na maneno ya watu. Yeye bado anaendelea kupeta na wala hajawahi kuficha chochote. Akiwa Uganda, akiwa na boyfriend wake, ni lazima tuone, hata kama tunamkanda vipi ama au hata kama tunamponda vipi. Kwa hiki ndo kitu ambacho kinaendelea huko mjini Snapchat. Zari ameamua sasa kuwatolea uvivu wale wote ambao mmeweza kufanya nini, mmeweza kumdisia ama mmeweka ile hali ya kutomuelewa huyu mtu. Na mara nyingi sana watu wapogo hivyo. Yaani maisha fulani, kuna maisha fulani hivi ukiwa kwenye mahusiano mtu yani hapaswi kuyaingilia, ama kuna namna fulani hivi hutakiwi kumsikiliza mtu, bali unatakiwa usikilize ule moyo wako unakuambia nini katika kitu ambacho wewe umeamua kukifanya. Ukisikiliza mtu jamani, hauwezi ukafika popote. Kwa hiyo Zari ana misimamo yake fulani hivi amazing ambayo yeye mwenyewe ndo anayoishi. No matter wewe unaona nini kwa yule mwanaume kwamba hamfai, lakini kwake yeye kinamfaa. Na hata yeye pia akisimama hapo, pengine anaweza akamkosoa mwanamume wako. Yes, na mnaweza mkapigana kabisa kwamba kwa nini unamwambia hivi mtu wangu? Kwa nini nini na nini? Kwa sababu wewe ukioni, unafahamu? Yani kwa sababu wewe huoni, yani yale ambayo yote ni mabaya kwako unaona kama ni mazuri. Yani unachukua zile nini? Hauoni negativity, yani kwako vyote vyote ni positive, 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 positive na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Zari anakuambia kwamba hey, yani chochote kile ambacho huoni ama huwezi kuona wewe, mimi ndicho ninachokiona. Na ndivyo ilivyo pia hata mimi sijui wewe umeona nini kwa mpenzi wako, ama sijui kipi ambacho kimekuvutia kuwa na huyo ambao mimi nikimtazama hivi kwa macho ya kawaida naweza nikakwambia kwamba hakufai, lakini wewe ndio umeona kwamba anakufaa. Kwa ndivyo ilivyo hata kwangu pia, hauwezi ama hutakiwi kuona kile ambacho mimi nakiona. Kila mtu ana mtazamo wake katika kitu ambacho anakipenda. Huyu ni Zari jamani, sijui kama umemwelewa, achilia komenti yako hapo kama nawe umepata jibu la maswali ambayo hata wewe pia ulikuwa ukijiuliza, kwa sababu huu naweza nikasema kama ni ugonjwa ama ni kitu ambacho wengi sana walikuwa wakikidisi, yani kitu Watu walikibeba hivyo kumwambia Zari hapana, kwa kweli this is too much, lakini yeye ndio amependa. Hatujui amependea nini, lakini anakuambia haupaswi kujua kila ambacho amekiona yeye ama haupaswi kujua kila ambacho amempendea yeye zaidi. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.